Halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu imesema ipo katika hatua za mwisho kutunga sheria yenyewe ndogo ndogo ili kupiga marufuku matumizi holela ya mifuko ya plastiki ambayo kwa kiasi kikubwa imekuwa ikichafua mazingira ya mji wa Bariadi. Aidha, halmashauri hiyo imekiri kuelemewa na uzalishaji wa uchafu kutokana na kutokuwa na vitendea kazi vya kutosha yakiwemo magari ya kubebea taka. Aidan Mwando kutoka Bariadi na taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na kaimu mkurugenzi mtendaji wa mji huo Matias Mkumbo wakati wa zoezi la upandaji miti ambalo lilidhaminiwa na benki ya CRDB tawi la Bariadi kwa kushirikiana na jeshi la polisi, baada ya kamanda wa polisi mkoani humo Bonaventure Mshongi kutaka halmashauri hiyo kutunga sheria za kudhibiti mifuko ya plastiki na chupa za maji ambazo zimekuwa zikizagaa ovyo mitaani.
Sisi kama wadau wa mji, kama mamlaka husika, tutaweka bylaw kwa ajili ya mifuko hii ya plastiki. Matirio yote ya plastiki ni kansa ya udongo. Kwa hiyo tutajitahidi kuweka sheria ndogo ili tuweze kulinda mazingira yetu kwa kupiga marufuku hii mifuko ya plastiki.
Naye kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Bonaventure Mshongi anaishauri jamii kuacha tabia ya kutupa hovyo chupa za maji na mifuko ya plastiki ili kubadilisha mazingira ya mji huo.
Hii mifuko ya plastiki ni kansa ya udongo. Hata tukipanda miti kiasi gani, kama tuwezi kutoa hii kama plastiki kama unavyoona hapa barabarani, ni kazi bure. Kwa tutaomba labda tuzungumze na mkurugenzi ziweze kutolewa bylaws kuhusu swala la mifuko ya plastiki. Hizi zote ni kansa za udongo. Kwa hiyo tutapanda miti, tutakuwa tunapoteza muda.
Na hapa meneja wa CRDB tawi la Bariadi Samuel Kishosha anaeleza sababu za wao kuamua kupanda miti 60 katika mji huo.
Njia pekee sasa iliyoweza kutusukuma sisi tuseme kwamba tuende kwenye hili swala la uhifadhi wa mazingira kwa maana ya uoteshaji wa miti ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na miti ya kutosha ambayo itavuta nini? Mvua. Mvua ikivutwa, uchumi wa wanabariadi utafanya nini? Utaimarika. Kwa hiyo na benki itaendelea kusurvive.
Wanafunzi wa chuo cha utalii Bariadi nao wanaeleza umuhimu wa kupanda miti.
Tunapanda miti kama hii inatusaidia kupata hewa nzuri sana. Kwa mfano, humu mjini watu wanachoma makaratasi mengi sana. Hiyo hewa ina makaboni yake, magesi ambayo yanaumiza afya ya mwanadamu. Kupitia hii miti inafyonza ile hewa, zeni unapatiwa oksijeni ya kutosha, unapata inakuwa vizuri.
Nikiripoti kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Aidan Mhando, Channel 10.